Hata a girl, I don't care. Aya, mumeona kapicha kwa kadogo sasa. Ako kapicha venye ni kadogo. Sasa niweke full ikiwa guys. Mimi mama evidence. Sasa niweke full. Kwani ni kesho mimi kuma la msenge wewe. Kuma la msenge wewe. Kuma la msenge. Kinyocho. Kuma la msenge wewe. Kuma la msenge. Fungua comments.
Moderators, nini mbaya na nyinyi?
JB, pandisha serikali.
Moderators.
Wacha niweke kadogo ndio uone.
Moderator mwenye ananishukisha kuma la mamako, kuma la babako, kuba nyoko, mbwa wewe, takataka mbele ya mbolea.
Angalia hiyo hapo kapicha kwa kadogo.
Moderator mwenye unanishukisha mbwa wewe.
Angalia kwa picha kwa kadogo, hii ni screenshot yake akichat na yeye, alafu full picture akiwa amenitumia. Ndio useme Pesh amedanganya. Hii ni yeye na Chebukati wenye wanashika mali safi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
It's not easy. Yes. It's not easy. Kwanza mimi I think guys, nitakuwa nawaambia kama naondoka, kuna time one good week, 7 good days star make kuingia live 7 good, aki mtanisamee. Naona hiyo siku nitashikwa na depression ya kukosa kukuja live 7 good days. I will not be able to click this button, but mtanielewa tu. Ah, Nkoroi, all the best. Hey, it's not easy. I know, I know, I know. I'm there, I know. But you'll make it, don't worry. So, mambo ni mengi, muda ndio mchache. Nataka mutap tufike 10,000 taps. Everybody. Chai iko mob, chai iko mob, chai ni legit. Mimi siletangi chai ya nini? Siletangi chai bwege bwege. Naletanga chai legit. Yenye iko na evidence. Nyinyi tu ndio mtaniambia msamee ama wakisha ama endelea. Hi Clinton. Nyinyi ndio mtaniambia. Mtaniambia Pesh endelea, msamee. Kwanza mniambie kuna mtu amenitukana. Hiyo time yenye sikukuwa. Hizo 2 days I think jana sijafungua live. Yesterday nimetoka job kama nimechoka kweli kweli. Kuna mtu amenitusi? Because napenda kurespond lakini nimezunguka, sijasikia matusi exactly, nasikia tu kupokewa kwa umbali lakini nimetusiwa. Hebu nyinyi ndio mtanipatia ruhusa. Niambie mwaga chai ama msamee ama nini. Chai ni nyingi. Hey! Hi Mama K. Hebu ni accept. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tufike 10,000 basi taps ndio nianze kumwaga chai one by one. Hi cousin. Poleni.
Uzima tatizo la mapenzi kanitoa mimi nikupe.
Bidii ni kwenu. 10,000 taps na you share the live. Hivyo tu. Tuanze tufike 10 ama 15 ama 20. Naweza kuianza na 20. Thank you Mama K. Naweza kuianza na 20 by the way. Hata sicharazi, nitaka kuexpose vitu kidogo kidogo, send into details because nasinga tu nahurumianga mtu sometimes. Guys, mimi niko na kwanza nimetukana hizo siku mbili. Mimi ndio mtaniambia Pesh samea ama endelea. Juu chai ni legit. Chai hapa ni legit. Chai ya evidence. Anything yenye mimi nakujanga kusema ukiona nikisharaza mtu na kitu nasemanga asikuwe ni Karina ameamka. Juu eti hii chai mtaikosa. Asikuwe ni Karina ameamka. Juu namsikia. Unajua nimemdanganya nimeenda kazini. Mtoto wangu akisikia mama ameenda job huwa analala, anafunga tu macho hivi.
Ama akisikia tu mama ameenda shule. Hizo two words anafunga tu macho. Anajua hakuna otherwise hapa mpaka nivumilie mpaka mama arudi. So nimemdanganya nimeenda job. Ina sound kama upstairs. Tufike 10,000 nikisikiza nani huyo? Where can you advise someone to go to? USA or Germany? Germany. Ukipata opportunity kuja Germany. You're not tapping. Mna joke. Tunafaa kwa 20,000 saizi taps. Enda uchungulie, hapana siwezi nikaenda. Karina akinisikia tu miguu tukikuja hata inua kashingo hivi. Ushaona wale watoto wanalalanga lakini wanasikiza. Wanasikiza nani anakuja. Akisikia tu mtu hivi akipenya, wakisikia kacha. Kama I think kama we ni mother you understand what I'm saying. Wakisikia kacha, mtoto anainua macho hivi na masikio. Angalie, na akisha kukupata ni basi anatimuka mbio kwa hiyo bed. So siwezi enda huko, lakini si yeye angekuwa ameamka ungekuwa amefika hapa. So tu tap tap guys, tapuru tapuru, heart me the host hapo ndio tuanze pole pole, sawa? Yes, nangoja 10 ama 15,000 ndio nitaanza. Meanwhile, subscription. So you can choose what to do. You can subscribe, you can heart me the host, make the live nini isonge songe, yani hivi. Yeah. Akiwa na mtu, hiyo picha niliambiwanga delete. Uangalie kama maybe ni bibi yako ama unamjua. Guys, aki mimi niko na, yani niko, hey, hey. Mtaniambia what you want to see. So mambo ni mengi. Zote juu 20K tap si mchezo. Siwezi weka zote at once. Na ni nyingi. Mnataka kuona mtu na bwanake wamekaa mahali, anasemanga yeye ni anonymous, ajulikani. Nitawekea blurry blurry picha, alafu with the time ndio nitawaletea clear picture ya mtu amekaa na bwanake mwenye anasemanga, mwenye alianikwa juzi juzi, mwenye alianikwa juzi juzi kwa platform nyingine, akapotea, akajulikana yeye ni nani. Mnataka kwa niwaonyeshe bwanake? Si niliwaambia nilitumiwa picha yake. Watu wakaniambia mimi ni muongo. Iko blurry blurry, nimeweka blurry blurry, Zelba, ish Zelba. Nilitumia na best yake, alitoa WhatsApp akanitumia. Guys, tufike 20,000 na muni heart me the host. Ai! Ha. Mimi napenda udaku. Hai! Kapunye, Kapunye kwa tuta guys, msikuwe na haraka. Alafu Kapunye, kai, umasi ana struggle. Si mtu aende amtombe. Kai. Yaani mama hata hapumziki. Asubuhi ukiamka, Kapunye ako mahali mwana pigana na pigana. Yule mama ukula. Kai. Amekimbishana na watoto wadogo, watu kama kina Sharon mpaka unamhurumia. We, hata kama ni bipolar. It's too much. Yani 24/7 yeye tu ako kwa vita. Yani she has no life. Yani mtu mwenye hana maisha. Yani mtu ambaye alafu kumbe nurses wa America, kumbe ukitype, tutaenda kwa hizo expose kidogo tu. Kumbe nurses wa America ukitype au kina Meru Pretty unawaona. Sasa Kapunye nasikia wewe juu yeye ukimtype au muone juu watu ukosha choo huwa hawaweko kule kwa Google, hawako kwa Google search watu wa kuosha choo. So inamuuma. But for me I feel like alikuwa anataka kuwa nurse ile career. Kapunye alikuwa anataka kuwa na career America, but she didn't make it. She's yani ni yule hata ukimwangalia she wanted, unajua guys, to have a career is the best in life. If you have a career, you have umewin kwa maisha. You know, career is, nobody can take that education away from you. Na watu wako na career wanaheshimika.
So yule anaona anajisikia tu useless because yeye anaosha choo na hayuko. Graduation mpaka akaenda kukua walker, akanunua nguo Amazon, akatembea wa akamatch. The struggle, the struggle, the struggle is real. The struggle is real. Na kama mtapata hata muhazi, muwezi hata kuhati me the host. Acha ni end live. Sasa nimeclick wapi guys? Hata sijui hati mimi inatoka wapi, nimeclick tu. Anyway, the struggle is real. So muniambie, what do you want me to expose? Munataka kuexpose, ni expose mtu ameshika bwana ya mtu hapo alikuwa anaenda kuuza kuma. Kwanza aliniambia delete that picture juu bibi yake ako around, ameshika bwana ya mtu. Ama unataka kuona nita expose mbili, ama unataka kuona bwana na bibi wamekaa pamoja, as in dem mwenye hapa TikTok alikuwa anasema hata wewe julikana na alianikwa juzi tukamjua. Jina yake inaanza na M. Picha yake nimeipata WhatsApp. Amekaa na bwana yake. Besa yake ndiye alinitumia. Lakini nimefanya blurry because nataka hii udaku iende polepole, juu nitakuwa naleta polepole. Ama mnataka, yani nakwambia iko moto. Chukua popcorn. Kama uko na bia chukua. Ama tufike 25,000 taps. Ama mnataka kuona mtu akiconfess mtoto wangu ni mgonjwa, alianza therapy akiwa 3 years na atachukua madawa mpaka mwisho. Nitawekea tatu. Unajua sitaki kuonekana muongo. Niliwaambia anything ninaongeanga yangu inakuanga na evidence. Na hata huwezi ukasema nimeedit juu anaongea mwenyewe ametaja mpaka mtoto wake jina. Yaani si kitu yani. Guys, niliwaambia I need time. Yaani mambo ni mengi. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwanza before nianze hizo vitu. Nimetusiwa, unajua mimi kibipo na wanaitika. Kuna mtu amenitusi hizo because nilisema mimi ukinishika. You don't have to tap. Hata unaweza toka uende live ingine. Taps lazima mtap. Hakuna chai ya bure. Kwanza unaweza sema hata mtap mpaka 100K, imagine. Na niweke music na mtap mpaka 100K. Ai. Yaani dance mpaka DJ aseme tumefunga tunaenda home. I love dancing so much. So which one do you want to see first? Nataka kwanza saizi expose. Maybe mnaweza niambia tu msamee kwa watoto because I feel, but hiyo tuko na watoto wa watu. But guys, mi si mtu mbaya hivyo, but niliwaambia I have receipt. Unajua sipendi kuonekana muongo. Mtu anakuja na kana vitu naonekana muongo. So tell me, asiweki picha ya mtu ya mtoto, siweki picha za watoto, mimi siweki picha za watoto unless if you want to go deep. But before I do that, nimetukanwa mali, yani nimebipiwa. Juu mimi napenda kuitika. Hebu mniambie. Nimebipiwa na kumenyamaza sana. We want violence, we want violence. It's too silent. It's too silent. We want violence. So wenye mna comment, mniambie what do you want. Mnataka kuona Mike mwenye anauanga watu? Niweke mpaka screenshots za mali safi akishikwa venye kumbe Mike alilipwa bia. Bia, imagine bia. Bia. Umepata bia? Ama unataka kuona yeye na bwana yake, not bwana yake, yeye na bwana ya mtu mali alikuwa anauza kuma. Ama mnataka kuona akisema appointment yako na mtoto wa bwanake kwa foster home. Juu niliwaambia mtoto wa bwanake alichukuliwa foster home. Tuko na appointment this and this, kuna mtoto wetu foster home. Ama mnataka kuona bwana ya wa Mikebe, lakini nimeiweka blurry. Mikebe amekaa na bwanake, iko kwa WhatsApp picture na nimetumwa na best yake huyo yote Bukati. Unajua mimi nilikuambianga I need time to scroll, it's too much. Ama but hiyo nimeiweka blurry. Ama mnataka kuona ni gani? Ngoja nikumbuke, ni kubaya. Ama mnataka kuona mtu alitusiwa siku moja na Mwakio akashikwa na stress akashautia mtoto mpaka mtoto masikio ikazibika, akawa hata akimuita asikii mpaka akaenda hospitali, na akaambia mtoto tukifika hospitali danganya daktari mimi sijakushautia. Yani which one do you want? Zote ziko na evidence ndio mjue hapa TikTok unajifanya wewe mkangari, lakini wapi?
Yani unapewa, guys, you have to be very careful. Kama huwezi ukahandle hizo trolls, yani unatroliwa mpaka unashautia mtoto mpaka with the time, imagine unamuita mtoto asiki, unamuita asiki, unamshautia asiki, ndio unampeleka hospitali, mtoto anaenda kuoshwa masikio juu ya kushout. Na ziko na, yani ziko na evidence mpaka mtoto ikai. Hey, mimi ni mama bado. Ni gani nataka kuona because it's too much. Yani kwa request oh sana sana. Nani? Tuanze na gani? Saizi na turn camera nianze pole pole, lakini sitaweka zote. Za watoto I feel tumstiri za watoto ama mpaka nikanyagwe. Hi CJ. Tumstiri za watoto mpaka nikanyagwe. Sometimes also I feel but unajua mimi by the way ukinitukana mtoto wangu ama umlete venye aliandika mtoto wangu wa Karina akiwa hospitali, by the way ilinifanya niende deep, but sometimes huwa nakaa unajua yani mpaka niko na mahali ana confess mtoto wake alianza hizo matherapy akiwa 3 years na anachukuanga dawa mpaka forever. Imagine, but ako hapa akikataa. But na feel too sorry. Imagine nasikia tu hapo, maybe mniambia kwa watoto tuache hapo, kwa watoto nicheze chini, tuweke huku kwa niweke huyo CID ako kabisa full picture, niwaeke nini. Yani mimi siogopi kwa watoto, ndio naweza kumsikililia because hakuna mtu anapenda kuzaa, you know, situation happens, you know. That one touches me a bit. Not hiyo naweza weka maybe ukiingia tena ukini hiyo inanisukumanga yes weka, but wacha tuanze na hii ya bwana ya mtu na uangalie kama ni bwana wako ama bwana ya sister yako, sawa? Ameshika bwana ya mtu wako mahali, ananiambia delete that picture. Bibi yake akiona hiyo picha kuna wakamoto. Wacha tuache kwa watoto basi. Huko nitaenda kama nikikanyagwa niweke hiyo proof. Juu ndio ambaye nataka kuwaprovia kama mtoto wake akona, juu mimi sipendi kuokelewa, yani umesema mtoto wa mtu akona ugonjwa fulani umemwekelea. Ndio ambia with the time na scroll ziko. Yani niko na mpaka hizo magonjwa zote zenye aliniandikia zote na hivi. But hapo tuache tu because mpaka nikanyagwe. So twende, kuna pengine pia. Niweke gani? Okay, let me turn the camera. Najua. Ngoja. Najua bloggers mko. Tuanze na gani? Bibi ya mtu ama kwa mikebe? Tuanze gani? Hebu kwanza mnitolee mama sita zero. Siwezi ongea na mtu akikaa zero zero inakaa umaskini na ni mwisho wa mwezi. Mimi siwezi ongea na mama sita kwa hapo juu zero. Mtu amtoe zero haraka haraka ndio hii ni umaskini na ni mwisho wa mwezi. Mishahara zimeingia kwa account. Unless wewe ni jobless hauna mshahara umeingia kwa account. Lakini mishahara saa hizi ziko kwa account. Hey, mtoeni zero ama niende live. Mtoeni zero ama niende live. Mimi sibembelezi mtu. Siwezi anza kuweka udaku hapa na guest wangu hapa Mengeri hapa na zero zero ni umaskini. Mikebe ndio mnataka, okay, nitaanza na hiyo yake. Nimeiweka blurry. Nitoleeni guest wangu zero please. Ni end month. Msiniambia mjalipwa. Msiniambia mjalipwa. Watu hawajalipwa ni wale wako jobless. Juu hata mimi mshahara umeingia. Tuhurumie. Ashatoka. Nani ametoka? Auoni guest wangu hapa. Ng'ang'aneni. Kwani hamna pesa na ni end month? Acha basi nimtoe zero mwenyewe. Ngoja nione kama niko na coins. Siwezi ongea guest wangu akiwa zero jamani. Inanikalia umaskini. Na sipendi umaskini hata andat. Ai. Mama sasa nimekuwa mute bahati mbaya. Kumekauka. Kwa si kwani si ni end month kumekauka aje? At least hiyo yenyewe umaskini. Kwani umekuwa Uoni hayuko zero. 5 ni kama zero. Okay. So Tapuru acha niwaeke ya kwanza. Nimeiweka blurry.
Mikebe, kuja niambie nilitoa wapi hii picha kama iko kwa WhatsApp ukiwa umeweka na nikatumiwa. Niambie nilitoa wapi? Nitakuletea ikiwa clear. Nimeiweka hivi kwanza ndio nimeweka hivi because of the reason. Kama una you know what I mean. Mikebe, najua umeshtuka. Yes, nimeweka hivyo for a reason. Nimeweka blurry because of a reason. Kwa reason. Nimeweka, niko na sababu kuweka hii picha hivyo. So don't worry. Nimetoa wapi hii picha? Mikebe, najua nashtuka. Si nilikuambianga hata tasa niliambiwa ni wewe. Sasa nataka kukuambia mambo ni mengi. Najua saizi uko kwa WhatsApp unamwambia what Pesh ametoa wapi picha? Ilikuwa WhatsApp profile picture yako, right? Nitatoa mpaka ikiwa full. Ni pole pole tu, mimi sina haraka. Sitawajulikana bwanako nitamleta hapa. Yaani nitaileta ikiwa clear ndio ujue mimi ni nani. Nilikwambia ni best yako. Anything ulikuwa mnaongea na niletea hapo kakataa. Hey, akukutumia niletee picha. Ngengenge. Hii ilikuwa profile yako ya WhatsApp. Nikatumiwa. Nimeenda kuisearch huko na bado kuna ingine. Kuna ingine umevaa red, red. Tusonge mbele. Haya, Margaret Lesoit. Margaret Lesoit, najua uko kwa WhatsApp kuna muuliza, kwa nini ulituma hiyo picha yangu? Ulituma ya nini? Basi sasa nimeanza kuamini Pesh. Ulitoa wapi? Yes. Nilikwambia wewe ni tasa. Besa yako aliniambia wewe ni tasa na akaniambia sister yako ako na cancer stage 4. Nilijua aje hizo vitu zote. Haya. Tusonge mbele. Akili nitaweka baadaye. Njeri Ndungu. Hii tuko tiso kwani hii ni siku ya mwisho. Kilia inakuja. Kilia inakuja. Margaret Lesoit. Najua amini. Niliwaambia nini time to scroll na hata bado. Tuende gani? Niwaekee Chebukati na bwana ya mtu. Ametoka kumpatia kuma huko nini? Huko into nini? Kuna watu hapa hapa walikuwa wanauza kuma ya mic ikuwe clear, itakuwa clear kabisa, don't worry. Na expose kila kitu. Mimi naogopa kwani mimi naogopa nini? Mimi nishazaliwa. Ya Mike mwenye anaua watu nawekea mpaka screenshots za mali safi venye alikuwa anaenda kushuka kwa salon. Tap the screen. Tufike hata 40. Hata guys, kutapa mtap tap. You're not tapping, you're not tapping. You are not tapping. Tap that screen. Kwa guest mko wengi. Pole pole, twendeni pole pole. Tunaenda pole pole. Na tunarudi kwa mganga by the way, kunilisha nimekuona hapa nimesikia mambo ya mganga. Huko tunaenda pole pole. Yes. Mikebe, Margaret Lesoit. Huyu nani? Nilikwambia sasa ndio sioni. I think you alinipigia na uko na bahati. Unajua mimi sipendi kukaa muongo. Haya. Tusonge mbele bwana ya mtu please. Naogopa kuweka alafu ikuwe ni bwana ya mtu jamani, alafu ashikwe bibi yake akuwe hapa. Niweke guys, mniandikie comment sections. Pesh weka. Chebukati na bwana ya mtu alikuwa na muzia kuma, akaniambia delete that picture. Delete it. Za watoto nitawacha mpaka nitukane, alafu sasa nilete kwa watoto akiconfess magonjwa za watoto wake, everything ndio nitaleta. For now nitamspare hapo kwa watoto. Juu anasemanga hajai sema anything mtoto wake ako na ugonjwa fulani, ndio muone sasa that we deal with. Me, I want evidence. Kama una evidence, go away. Tusonge mbele. Picha yake na boyfriend ya mtu, right? Bwana ya mtu. Hii atashtuka, aliniambia delete that picture, the wife if see that. Me don't care. Wife see ya kuwa. Mnajua huyo mwanaume kama ni bwana yako shauri yako. Don't care. Huyo ndiye alikuwa anamuuzia kuma. Ati don't please. Mimi niko Ulaya. Alikuwa anamuuzia kuma. Nani? Bwana ya mtu. Bibi yake aanze kutafuta saizi huku TikTok. Bibi yake. Ati sijui ni MP, sijui nini. Alinidanganya sijui ni MP. Hebu muangalie. Hapa ametoka kuuza kuma huko.
Umenyamaza sana TikTok. Tuweke yule mwenye anauanga watu. Unajua mnasemanga Pesh, Pesh. Nitaweka kapicha kadogo kama mwenye anashikanga watu alafu niwaeke full. Sawa, huyu si Truth Watchdog. Niwaeke mic. Yeye ndiye aliniambianga anachukuanga watu, kwanza amempatia bia ndiye ashike mali safi. Ya mali safi, sawa. Just tap the screen. Tap the screen guys. Alafu mwende kwa profile yangu. Hapo nimeweka poster. Mimi naona sura na mkono. Sasa akinitusi, mkisikia tu amenitusi juu nikitoka hii live, naenda kutomba na alafu nilale. Kesho niko job. Mkisikia amenitusi mniambie sasa tuende kwa watoto sasa niweke proof akiconfess mtoto wake. Huko nitaacha tu leo. I will spare her because you know hizo ni mambo za Mungu. Hakuna mtu anataka kuzaa hivyo. And if you have healthy babies, thank God. You know it's not easy. But hakuna haja yenye utazaa hivyo alafu kuja kutusi watoto wa watu hapa kwa TikTok, alafu wewe mwenyewe unajua umezaa kitu kinakaa, yani umezaa mtoto wako na shida, but you are the number one ulali ukitusi watoto wa watu hapa TikTok. I will not allow that. I will spare you that, but unaweza enda kwa WhatsApp uangalie ukiniconfessia. Na kama uamini nitakuexpose. Tufike 40K taps guys. Ni mute, nipake lipstick.
Unsere schönsten Monte Moments.
Hiyo ni ya kuambia mutap tufike 50 yake venye yeye mwenyewe anachat na yeye about mali safi, alafu sasa niweke full picha yake. Ndio mseme nadanganya. Unajua napenda evidence yenye ikai pesho nadanganya pesho. Yaani screenshot yake venye amemsave na picha yake. Hivyo. Kuna kitu umelala. Life ni end month. Mtu anitolee Kunilicious life nini zero please. Zero inakaa umaskini na mimi niko allergic na umaskini please. Ni end month. Kwani hamjaona mshahara kwa nini? Unless wewe ni jobless. Haujachungulia kwa account mkaona mshahara umeingia. Mnitolee zero ama ni end live. Hata sasa siwezi kuongea mtu akiwa zero, inakaa vibaya sana. 50K taps. Niwekee huyo mwenye anashikanga watu akiwafinya makende na mamboro. Kwanza nita expose chat mumuone kwa ka screen kadogo, alafu mniambie Pesh go ahead. Kwa ka screen kadogo inaonekana vidogo, but hiyo sijaweka blurry. Ya Mikebe na bwanake ndio nimeweka blurry for a reason. For a reason because bwanake hajanikosea and I know why I did that. I'm not stupid, you know. But Mikebe unasikiaje? Najua unasema ah, oh, so it was like this. Nimetoa hiyo picha, iko WhatsApp, ilikuwa ulikuwa umeweka kwa WhatsApp profile picture. Zangu ziko na evidence.
Nike anything apart kusema alikuwa ananiomba mkebe, alikuwa ananiomba kinembe ya lion, nani na kanja mimi yeye na natapingi mpaka asubuhi. Alikuwa ananiomba kinembe ya lion, sasa hiyo tumefanya party kama ya Team Smart hivyo ndio sasa nimemwandikia PayPal. Alikuwa ananiomba sijui mkundu wa lion sijui nini, hizo ndio ananikanga nazo. Nothing. Nilijuanga ni fake. Wakati alikuwa ananipigia ananiambia best yangu ameniambia kuna cancer. Best yangu ameniambia ni tasa. Hapo ndio nilijua this is a fake friend. Guys, anybody who calls you to tell you anything about friend yake, usimwambie. Nilikuwa naitikia eh eh eh. Hata angalia replies zangu. Wewe mimi si mjinga. Alafu kwa hapo unachekelea watu, oh amechukuliwa mtoto sijui, unacheka masingle mothers wenye watoto wao wamechukuliwa. Na wewe kwa screenshot huko rudi huko unaniambia appointment ya kuona mtoto wetu, mtoto wa mzee kwa foster home. Nimesema huko kwa watoto tunaenda, akiingia live tu akimtukana tunaanza kuweka evidence. Akiconfess venye mtoto wake atachukua dawa forever mpaka kifo. I don't want to go there, because God is the one who give you healthy kids. I don't want to go there. But do not insult people's children. This one I will spare you because I feel something, because God is the one who give. So from that, I will just spare you. But evidence iko actually, hata naweza kukuwekea ukiniambia tu r, imagine nakuwekea kwanza ukiconfess. But you know, it's not, sio kupenda kwako. Na nobody, every mother wants healthy kids. But do not come because you have a problem with your children. Do not remove your frustration kutusi watoto wa watu hapa because ati uko na sijui mtoto anakaje. No, no, no. You also have to sit down and pray. Uombe Mungu hata wewe akusaidia kuponyea mtoto. Si tunatoa frustration usiku mzima umekaa hapo unatukana watoto. Hebu enda huko kwa WhatsApp uangalie mpaka ugonjwa zote zenye ako nazo ume we, hebu enda huko. That one I will just spare you. Sitakuaibisha hapa hiyo. But when you poke me nitakuwekea pa. Na wacha niwaambieni watu wengine hapa hawezi wakahandle trolls. Kuna siku alitukana na Mwakio. Alitukana na Mwakio, aliniambia hakulala for one good week. Ndio Mwakio kutukana, Mwakio kutukana unaenda ICU. Mwakio akikutukana unaenda ICU. Karibu mimi anipeleke ICU lakini sikuenda ICU. Yule mama akikutukana unaweza paka nguo uende ICU kalale huko. Msimonange hivi strong. Alikuwa akitukana na Mwakio ananipigia simu analia one good week. Hiyo siku alikuwa na hasira, aliscreamia watoto wake, aliscreamia mmoja mpaka masikio ikazibika, wakampeleka hospitali. Sema r, nikuwekee evidence. Naongeanga na evidence juu ya hasira. So Mwakio, you should also a bit go down with her. You don't know. Ukimtusi hata ile siku alitukana na Sakina hakulala. Alikuja akanililia, akanililia. Ndio maana nimesema hata hapo kwa watoto I will just leave it because I know Kenya aliniambianga ukimtukania mtoto wake because of the condition analia mpaka asubuhi ama analia 3 days. So at least hapo I will just leave it because hajanitajia watoto wangu for now, wacha niwache. Hizi zingine tu let's go. Hapo kwa watoto I will just leave it for because nobody want to, everybody want a healthy baby. So hiyo na feel myself, I will leave it. But do not pretend that you are strong, but chini ya maji unalia for 5 good weeks juu inakuuma. Ushaitukana mpaka ukaenda ICU, ukaenda kujilaza hapo ukasema Mungu mchukue. Imagine umetukana, umetoa stress za TikTok, umeshautia mtoto mpaka kuwa deaf, unamuita T mpaka una shout ndio mtoto anasikia, masikio imezibana juu ya stress, umemtukana stress za TikTok, alafu ulali utombwi. Ulali utombwi, uko na hasira 24/7 kama kapunye, kama mamako kapunye. Ati unadanganya mtoto akienda hospitali unamwambia I do not say nini nilikushautia. Thank God mtoto alikusave juu angechukuliwa na serikali. Angechukuliwa na serikali juu bwana wako ni alcoholic na we mwenyewe. Angeenda na serikali ya kia Mungu.
Kama mtu angesema ni wewe unashautingi kwa nyumba, ulimshautia juu ya hasira ya mwakio akiwa I wish I recorded you. It's because I do not record friends. Guys, mimi si kama Kapunye. Kapunye nifanyie hiyo kazi because I know it's coming very soon. Kapunye na record hata ukishuta na kurecord. Wewe unasema nini wewe? Hehe. Hata kinyamba na kurecord. Hiyo kazi naachia Kapunye. Kapunye. Peti peti uko najua kinaumana alafu najua una record kabisa hata kikoa. Lakini yule mama ni hatari, mama halali yule mama mchawi. Mama halali, mama kona hasira, kona nyege za miaka 7. Mtu atombwi. Mtu amekasirika 24/7. Niliamka asubuhi ilikuwa kama 9:50 German time. Naangalia what is the time in Pennsylvania. Pennsylvania inaniambia 3:45 am. 3:45 am ni mahali unatomba na bwana wako mnalala hivi kwa bed. Wewe uko live una shout, imagine unatukana watu. 3 am mimi niko live natukana mtu. Mungu nichukue. Bitter soul. To expose gani? Muuaji. Tufike 60K. Nimebakia 5K taps. 50K. Ngoja kuja. Sio hiyo, the next one. Hey.
Mlima we fly any weather, amani ndo mimi wa upendo.
Weka hivi sina haraka mimi hapa na sina hasira hapa, kuna hasira. Mimi toka kudinywa saa hizi. Hao wanawake wako na kierera watombwi.
Nikizamurota kuposti machozi sijiwezi, ona penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika.
Mtu amekona makasiriko ashiku kinembe. Sasa nataka nitawascrollia mpaka niwalete evidence alikatiwa wifi na step kid. Guys, niliwaambianga mimi naongeanga na evidence. Unajua hii kitu ukiongea na mimi siekeleangi mtu by the way, kama ushai notice, mimi wasichambi mtu na kitu ya uongo. That is me. Na singa ni kama inaniuma. Sichambangi mtu na kitu ya uongo by the way. Alikatiwa mpaka wifi na step kids. Yaani unakatiwa wifi pa unakaa hivi. But alikatiwa once. Kama ningetaka kuongeza chumvi ningekwambia alikatiwa twice ama thrice. Alikatiwa once. Juu ya kelele kwa TikTok kukesha. Yes. Mi unikatie wifi ati we step kid unanikatia ila kupiga ngumi. Hey. Step kid anikatia wifi. Na mimi nimeolewa kwa hiyo boma. Huyu ni bwana akupiga ngumi. Yaani unaondoka. Lakini huwezi mwambia aondoke kwa sababu gani? Haufanyi kazi, hauna chochote, hauna nyumba, unaishi kwa apartment. Mimi for example kama bwanangu kwa na step kid size na tumenunua hii nyumba na mimi na own it. Na unanikatia wifi na kupiga ngumi ya mkundu unaondoka. Unaona? But una say so you have to with time you will, with time. It take time to. Sisi naogopa. Mimi niogope nini nishazaliwa. Ni best yake ndiye amenitext. Ananiambia Pesh msamee. Amenitext nimeona ikiingia. Ameniambia Pesh msamee. Mimi naogopa nini nishazaliwa, mimi niogope mwanadamu mimi. Hii tumemaliza. Tukaweka hiyo hiyo pia tumeweka. Hiyo ni ya Mikebe na bwana yake Margaret Lesoit. Haya. Twende kwa mali safi. Ngoja nione ndio nisishike screenshot yenye sio, nisishike ya mtoto. Hiyo picha haionekani vizuri but niko nayo full. So we have located the salon but we have been told is just left for the house. Kwanza mnitapie guys, you're not tapping to do this. Hii ndio masaa is now live kwa nyumba. But niko na full picture. Haya, ngoja. Leo tunataka vita. Mnataka mikebe, si tunatoka kwa mikebe jamani. We are now booking him at Rongai. Hapa ni mali safi. Imagine umepata bia.
Ameshuka kwa Subaru, female officers wanataka. Hii ni screenshot yake na nini? Ameshuka kwa Subaru, female officers wanataka kuona mali safi. Wanaorganize mchango yake. Umepata bia, yani unashika watu na bia, pesa tu bia tu ndio unaweza kuafford, imagine. Bia. Unashikisha watu na bia. Pesa hauna, maskini hoe hai, housewife, desperate housewife. Unashikisha watu na guys, mtandao umenyamaza sana. Tunataka pia mimi yakuja nianike na anything atoe evidence. Isikae kama ni mimi nitaka kuanikwa. Yes. Anything yenye nilikwambia. Mimi nilikuwa mwerevu guys. Ushaisoma mtu mwenye, yani ushaijua mtu mpaka ukakuwa akikwambia kitu unamwambia eh eh eh. Unataka picha full? Kwani mmetoa comments ama naona vibaya? Guy, poleni guys, nimeka assume hiyo guys imekilika bahati mbaya. Ndio maana sipendi. Weka guest chini kidogo. Ndio wewe shooting saa uko hapa unachukua picha za najua una record kweli kweli. Lakini na mix na music ndio hata uta record anything. Ah, huyu si Mike please. Msije mkawa bwana wa watu. Huyu si Mike. Utadili naye hapa Ujerumani vizuri huyu. Hao ni wale wazungu wazee wananuka makende hata hawaogi. Kwani ni kwanza by the way turudi. Niweke mali na mbwa, I'm tired of listening to Kapunye. Kwa muda wako ni mtamu. Niweke post drop guest. Hapana, wachana na guest wakae hawafanyi anything, mbona wa drop? Kwani hamuoni vizuri? Mimi wasi drop watu unless moderators. Kwani hamuoni vizuri? Mikebe akikataa na muniletea real ikiwa iko blurry. Guys, by the way I'm not foolish. Nimeweka hii picha na kusudi na hiyo blurry. Nimeweka hivi blurry ndio ya asijue. Yani because of a reason. I'm a smart girl, you know I'm a smart girl. Nitaipeleka huko Telegram ikiwa clear. Unajua wako hapa na Sudo. Sasa anauliza best yake ametoa wapi picha? Si nilikwambia best yako aliniambia wewe ni tasa. Ukaniambia nadanganya. Ni venye sikukuwa na kitu ya kuprove. But ukakuja ukaconfess wewe ni tasa. Nataka kutengeneza chicken. Guys, please msitoe Mama Sita. Pandisha Mama Sita. Mama Sita is my personal person. Mama Sita is like my sister. Guys, do you know that I met Mama Sita? Mama Sita nimeenda kwake kwa nyumba, amenipikia huyu dem na hata hatujawahi kosana. Long time, long time. Mama Sita Mombasa amenizungusha gari.
Moderators, wacheni ujinga. Mi mwenyewe moderator hapa ndani, wacheni ujinga moderators.
Wacheni Mama Sita hapo please. Huyu ni mtu wangu jamani. Mama Sita nimeenda Mombasa amenitembeza na gari yake. Akanitembeza kila place. Akanikujia kama boss. Akanikujia kama boss na watoto wangu. Guys, kuna mtu ako kwa inbox ameniambia Pesh usiweke mic. Ni best yake. Juu hawataki aanikwe. Semeni rrr. Mimi niweke na nitoke live. Ai, mimi niogope nani? Mimi nishazaliwa. Mimi niogope nani? Mimi nishazaliwa. Mimi niogope mtu na niko huku Ulaya mimi. Mimi niogope mtu na nishazaliwa mimi na hebu ngoja nigeuze kamera.
Show Mikebe with her heavy accent. Sawa, mwenye anataka kulala kulala siaenda akalale. Nitaweka imagine. Kwani ni kesho? Mimi siogopi mtu. Si alisema hajawahi nitumia. Kwanza hawa ndio wanaua watu huko Mombasa, wanashoot watu. Mbona waspeiwe guys? Me I don't give a mbona waspeiwe by the way? Why should we spare these people? Mbona afichwe? Si huyu ndiye alikuwa amepewa kapunye uwe nani Roy? Hebu kwanza ni turn camera before ni ngoja kidogo. Mimi kwanza sipendi ujinga. Ngoja. Nimeshika wapi? We, huyu si ndio alikuwa amepewa connection ya Kapunye ashike, sijui ashike nani, ashike Roy akabaki ama wanatumana je auliwe. Naweka, kwani ni kesho naweka, kuja uniue. Kwanza by the way nishaka nikuwekea tikiti yangu ya kwenda Kenya. Nikuwekea tikiti yangu ya kwenda Kenya. Nishakata tikiti already ya kwenda nyumbani. Yes. Yes. Very soon I'll be in Kenya. Nikiwa airport nitakuja live. Nikiland Kenya ukitaka unitumie mwenye unataka. Yaani nitaland nikiwa live, yes. Na nitachukuliwa mpaka na ma CID, tena nitachukuliwa mpaka na polisi wenye wako bunduki hivi. Yes, tumana tuone. Nitachukuliwa kama Mrs. President. Yes. Mweke nawe na foto yake. Watu wa dila. Yeye nitaweka msambaze huko. Kwani ni kesho? Hata hao mapolisi wanauanga watu wanaandika huko TikTok. Ja, dann zeig doch das Bild von ihm. Ja, langsam bitte, alles gut. Geduld, eh? Geduld. Ich mag das gleich. Ich mag das. Kein Problem. Mach keinen Stress, okay? Alles gut, ich mag das. Naye anakuja. Kuna mtu anateremka kutoka third floor mpaka chini. Nani wewe? Ngoja tungoje tusikie nani. Who is there? Melanie. Amesema huna, unataka tu viewers. Oh, sina picha ya Mike. Amesema hivyo. Amesema huna lolote. Na mimi sipendi kukua dead. Ukinidea sasa ndio mimi, haki ya Mungu mimi wasikuwe dead. Mnidanganya. Nyinyi na nyinyi pia ni wabaya. Mimi sipendi, haki ya Mungu mimi ukinidea mimi ni mbaya. Mimi ukinidea. Guy ama mnidanganya. Mimi ni mbaya. Ukinidea. Amesema. Ni kweli amesema she's daring you. Amesema una, wacha sasa nikuwekee. Haki ya Mungu mimi usiwe nidea mimi maishani mwangu. Amesema hamna lolote. Lakini pia nyinyi comment nyinyi wa amesema sio Mike. Wacha nikuwekee basi. Hiyo nitaweka hiyo screenshot ya nini alafu sasa nimwekee akiwa full. Unanichezea wewe. Mimi ni mama wa evidence mimi. Ngoja nikuwekee kama la msenge. Kinyocho. Dogo kwanza aya angalia hiyo picha alafu sasa niweke ikiwa full. Na very clear. Ah, shaisa nimeshika wapi? Aya. Amesema uache mdomo una kitu na hawa ni comment section na wajua. Aya, ngoja kidogo. Aya, wacha kidogo hata a girl, I don't care. Aya, muona kapicha kwa kadogo sasa. Ako kapicha venye ni kadogo. Wacha sasa niweke full ikiwa guys. Mimi mama evidence. Sasa niweke full. Kwani ni kesho mimi kuma la msenge wewe. Kuma la msenge wewe. Kuma la msenge. Kinyocho. Kuma la msenge wewe. Kuma la msenge. Fungua comments.
Moderators, nini mbaya na nyinyi?
JB pandisha serikali.
Moderators.
Wacha niweke kakitu kadogo ndio uone.
Moderator mwenye ananishukisha kuma la mamako, kuma la babako, kuba nyoko mbwa wewe, takataka mbele ya mbolea.
Angalia hiyo hapo kapicha kidogo kadogo.
Moderator mwenye unanishukisha mbwa wewe.
Angalia kwa picha kidogo kadogo, hii ni screenshot yake akichat na yeye, alafu full picture akiwa amenitumia. Ndio useme Pesha amedanganya. Hii ni yeye na Chebukati wenye wanashika mali safi. Alafu hii picha is the same na yenye naweka ikiwa full. Mimi siongeangi uongo, mimi naongeanga na evidence. Wewe nianike na any evidence, anything yenye nilikwambia about my family ama anything. Hauna lolote. Unanikanga aliniomba lion na wewe ndio unalalanga ukiomba coins, ukiomba tap me tap this the screen. Nani ako na njaa? Wewe unalala kwa Shiroses. Up Miss Rosara. Kumala msenge huyo nani? Kinyocho. Ni mama evidence mimi. Sasa ni kwanza ukinilia na kuweka mpaka mtoto wako guys, mimi kwanza msinidanganye. Mimi sipendi kuwa dead. You have, yes. Mpelekeni, huyu ndiye anamaliza wa Kenya. Huyu ndiye anapatianga Diana Rose auwe watu. Yes, hiyo ndiye aliniambia. Anapatianga Diana Rose, anapatia kila mtu connection auwe watu, washike watu. Ati si yeye. Rrrr. Nimesema guys, unajua kama angalia hiyo picha hapa anashikisha mali safi. Angalia profile picture. Angalia, do not say that nimedanganya. Angalia profile picture na uangalie hiyo picha ikiwa full. Hii ni screenshot yake akiwa anaongea na Mike venye mali safi anaenda kushikwa. Umesikia? Na huyu ni yeye amenitumia. Huyu mama alikuwa ananitumia kila kitu ya familia yake, bwanake mlevi kama kumala msenge. Ameara. Amepanic, anapiga simu. Mwambie apige mpaka mamake. Si hata mamake niko na yeye yake umevaa sufuria. Wewe unanichezea wewe kumala msenge wewe. Si wewe ndio uliniambia hizi vitu? Si wewe ndio uliniambia? Sasa tulisikia umepanga ile story ya kuwa Kioi na alikuwa ndani. Amepanic. I don't care. Mimi sinaongeanga na evidence. This is Mike. Kwani guys, amuoni hii picha hapa kwa profile nawe? Ndio useme Pesha amedanganya. Si unaona picha hapo wako mdogo anaongea na mali safi, venye mali safi ameshikwa, na uangalie hapo. Ai. Kasia wewe. Namba ya Mike ako Glado ako nayo. Glado alienda kumit mpaka huyu Mike. Lakini alienda kumit kwa kesi ya Winnie. Winnie venye sijui alisema sijui aliua mtoto. Gladys Glado yule alikuwa 333 ako na namba ya Mike. Walichat, akaenda akakutana na Mike face to face. Na nimekwambia very soon naenda Kenya. Nitakuwa live nikiwa airport. Nikifika Kenya nitakuwa live, kuja uniue. Tukutane. Utanipata nimelandi na mimi nimefikishwa na CID 20 na polisi 20 wameshika bunduki. Kutandike makende. Yes. Siwe na Kapunye kazi yenu ni kupanga venye mtaua watu. Si wewe ulikuwa umepatia Kapunye nani abake Roy? Ulikuwa umepatia Kapunye nani abake Roy? Na waende wamshike na wamtandike. His number, sa his number mtapewa na Glado. His number sina. Guys, mimi nasemanga kitu yenye niko na siwezi wadanganya ati I have his number. Years anakunywa madawa mpaka akufe. Gasia wewe takataka. We mnakuja kusumbua watu hapa wewe na Diana, mnaua watu hapa, mnafanya mpaka Sharon ana maisha. Umbwa wewe. Umemute nini? Huyu ni nani kwanza? Huyu ulikuwa unampatia kuma. Unamuuzia kuma juu ya njaa. Kwanza huyu aliniambia delete that picture, it should never be seen in TikTok. Hii picha hata venye sija screenshot ama nirudi huko nika screenshot delete it. Ni bibi ya, ni bwana ya mtu. Mwanaume ni bwana ya mtu, alikuwa ameenda kumuuzia kuma. Wacha nikuweke screenshot nyingine by the way. Best, alafu wanasema sijui ni Muhesh, sijui ni MP wa wapi. Mimi sijui kama ni MP.
Alafu alikuwa na kisanga kwa apartment yake. Bibi yake sijui alipata wakitombana hawa. Ngoja nikuweke screenshot. Best yake anasema nakumbuka hiyo kisanga yake kwa apartment. Ngoja nikuweke. Mimi mama,
Asante sana Bwana Mungu, asante sana.
ngoja. Host wanapanga vile utashika. Kuja unishike, niko hapa. Kuja unishike. Nikukata hiyo makende yako wewe mwanaume kwanza, nikutoe hiyo mboro wewe transgender. Nishike, niko hapa Germany. Na unajua address yangu, kwa nini kuja kunishika? Si unajua address yangu, kuja nishike hapa Germany. Malaya mzee wewe. Umeolewa na mzee mwenye anakunywa pombe 24/7, umeolewa na alcoholica. Gasia takataka, bloody fool wewe.
Getini.
Best yake anamwambia nakumbuka ile kisanga ilikuwa kwa apartment. Sasa hapo siwezi kuambia kama alikuwa anatumana, but alinipigia simu. Sasa unajua mimi si recording watu. Kapuni atanifanyia hiyo kazi ni kesa kupigie. Aliniambia walifumaniwa na bibi yake kwa apartment hiyo kisanga. Ngoja niweke best, akiuliza best yake kama unakumbuka huyu chali. Akamwambia nakumbuka sijui ni Muheshu. Ngoja. Ama si hiyo. Hapa ni ameshuka kwa Subaru female officer, bla bla, hiyo ni mali hapa. Unajua huyu Ojano, I think huyu ni yule best yake anaishi Israel. Mshasikia best yake anaishi sijui Israel, sijui Ojano, I don't know, sikumbuki jina yake. Anasema babe, unakumbuka huyu? What was his name? Aki nimesahau. Hata amesahau baada alitomba na wanawake, wanaume, unatomba na wanaume wengi mpaka unasahau mwenye alikutomba. But I remember the best, I remember the drama in his apartment too well. Hapa alinipigia simu akaniambia walifumaniwa na bibi yake huyu akitomba kwa hizo apartment. Kwa hiyo apartment hiyo kisanga. Wewe unacheza na mimi wewe. Mimi ni mama evidence. Tunataka evidence. Bila evidence you are nothing. Oh, hamjaona vizuri? Yes. Mimi ni mama evidence. Na sijatoa hata zote. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mikebe. Margaret Lesoit. Najua uamini, nitakuleta ikiwa hii iko blurry for a reason. Nitamletea ikiwa clear. Nimeweka blurry for a reason. If you live in Germany you know. Mi si mjinga. Nitaituma huko Telegram. Wana threaten. Si walisema sijui nani anashikwa kazi yao, sijui nani anashikwa, sijui nani anapelekwa wapi. What a Unajua unaweza kuni threaten, una threaten nani wewe? Mimi niko hapa Germany, niko na address yangu, kuja unifungulie nikutoe hiyo mboro iko kwa kuma. Ubaki wewe ni transgender, nikutoe mboro. Kuja hapa Germany siko na address yangu wewe. Ai, mimi niko nani nimeshazaliwa, uliniandikia mtoto wangu mwenye ako hospitali. Uliniandikia mtoto wangu akiwa hospitali. Gasia wewe. Kwanza wacha niwaekee mahali anasema I'm tired of listening to that sick Kapunye. Niwaekee. I'm tired of listening to sick Kapunye. Semeni rr, mimi mama evidence. Semeni rr. Niwaekee mahali anasema I'm tired of listening to that sick Kapu, that sick Diana, that sick nini.
Guys, hata sijaleta evidence. Yaani niko na mambo mengi sana natoa pole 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 pole. Yes. Tuwekee. Wewe lakini comment section guy. Mpaka hata St. Clifford anaandika R. She looks stressed kwa sababu wanapatianga watu huyu mtu auwe watu apige watu ngeta awapiga na wanunulia bia. Kwani hujasoma hii comment ngoja? Hujasoma hii screenshot ngoja. Wapi? Si hiyo. Hapa mahali ni hapa kweli ya kumala msenge. Kwa wapi? Unataka kunionyesha nini hapa? Me I don't need any backup. Mimi nakuchapa peke yangu. Tabia. Umpata bia. Yaani ulimtumia bia ndio ashike mali safi. Alafu mnamtumianga cheap. Kama bia ni shilingi ngapi? Alafu ndio mnampatia watu, sijui ashike Roy, sijui apeleke Roy wapi. Hata una aibu wewe. Hata una aibu. Pia ndugu yako atakuja kushikwa. Kenya unafanyia wa Kenya, Kenya unafanyia watoto wa watu, hata wewe utafanyiwa kwa familia yako. Nimekuambia hivyo, mark my words. Yes. Yes. Yaani bia. Wewe bia. Yaani bia. Ngoja kidogo. Sijui nimeshika wapi. Weka ya Diana. Ah, sijaweka. Ngojeni nitawekea. Guys, si mnajua mimi na mambo ya evidence. Guys, I've been having these things. Ni sinanga time. Sikuangi na time. Mpaka napatanga nimetukana nasema weka mikebe but bwana blurry. Nitaweka ikiwa full with the time guys. Nimeweka hivyo for a reason. Najua ameshtuka. Amini because ilikuwa kwa WhatsApp. Huyu mwanamke kama ni best yako, ukiweka picha yoyote kwa WhatsApp ana screenshot anatumia mtu. Hiyo ndio shida. So tafadhali uweke mnyama ama uweke anything. Mimi hata WhatsApp yangu naekanga vitu zenye sio picha za watu wa kwetu. Unaona? Kama ni picha ya mtu wa kwetu naeka mimi mwenyewe. Imagine unatumia mtu bia ndio abakwe. See your life. Nataka kutengeneza chicken wings nikule alafu nitombwe. Wewe uko hapo na hata hujaguswa kinembe. Umekasirika kweli kweli, una analyze na hasira. TikTok haitaki hasira, please utakonda. Utashauti watoto mpaka wakuwe deaf. TikTok haitaki hasira. Nikimaliza hapa natengeneza chicken wings. Hapa watu kule tushibe ndi. Tuoge pamoja maybe huko back huko kwa jacuzzi. Alafu tuende tushike shike tunyonywe kinembe. Huko hapo umekasirika, bwana wako anangorota huko na headphones. Amenuka mkundo, amenuka pombe kweli kweli. See your life. Ngoja niweke zingine. Niweke hapo kwa Diana. Ya Diana, na nyinyi mko chonjo, we. Guys, nimepewa warning. Niwekeni love emojis please. Tapuru guys please na heart nini love emoji. Nitaka kwenda kuoga very soon. Wekeni love emoji. Na mimi huwa siwatch live ya mtu nikiwa live yangu. I concentrate on my life because I don't care and I don't want to know. Ngoja nipigie mtu guys. Nitamute kidogo. Tufike 75,000.
Ipige kwa ile namba ingine. Tuwekee nawekea Diana guys very soon. Ngojeni kidogo. Nawekea Diana very soon. Mimi naongea na evidence. Halo? Sema. Halo? Ona. Ya nini ya Kapunye, ngoja. Lakini ya Kapunye imeshikana na kitu yenye sitaki. Hapana, sio hiyo shaise. Alafu tengeneze chicken wings. Nasikia njaa kweli kweli. Sio hiyo. Ya Kapunye. Ah, imeshikana na kitu yenye sitaki ionekane. But hapa ini I am sick and tired listening to Kapunye. Hapo. But anyway, imeshikana na vitu zenye sitaki kuexpose, so acha tu. Wacha ikae. Guys, imeshikana na vitu zenye sitaki kuexpose. Kama hujachukua screenshot ukasomee mbele mbele, shauri yako. Uko slow. Imeshikana na vitu zenye sitaki kuexpose. Mmeona ama mjaona? Cha kwanza nipanguze yogurt. Nataka kupika nini? Chicken nuggets. So, guys, sijaona. Sawa, na repeat 1 second, shauri yako. Chukua screenshot ukaangalia kwa WhatsApp yako. Sina time. Naweka in 1 minute alafu natoa. Okay, wacha niwaekee Kapunye. Alafu hapo anasema we are still friends, anarefer huyo therapist sio Kapunye. Ngoja niwaekee. Hapo she is my friend, anarefer to huyo therapist, not Kapunye. Unajua tulikuwa tukichat tuna mix words. Like hapa ni Kapunye alikuwa anaongelea story ya Winnie kuenda India blah blah. So akaniambia I'm sick and tired. But this is not even a problem. Aliniambia hata Kapunye amefanya vizuri kuficha meno ya chini. You know it's not a problem. Hizo vitu nishaanika, sasa kujirudia. But yes. Anyway. Chukua screenshot ukajisomee mahali, ukajisomee peke yako baadaye. Yeah. Hapa she's my friend, niyo mwenye anakujanga kunini mtoto wake. Hiyo yenye mtoto ana confess mtoto will spare her mpaka nitukane ama nidee. Alafu nitaweka mali ana confess ugonjwa za mtoto wake, madawa. Kwanza acha niweke hii. Hapa. Hiyo ugonjwa ndio nimekata. Ugonjwa yenyewe nimekata. But akinidea nitaendelea. Ugonjwa nimetoa because guys, nimesema we will not go deep to the kids. But unajua ukikataa ndio pesha onekane mbaya ama na kutukana kukukelea, alafu nini? Alafu uko live TikTok usiku mzima unatukana watoto wa watu na wazazi, watoto wagonjwa unawatukana ukiwachekelea, lakini unajua kenye uko nayo kwa nyumba. Nimekata maugonjwa, enda huko kwa WhatsApp uangalie ugonjwa zenye uliniandikia, alafu utaona WhatsApp umekuja. Nimekata because I don't want to go deep, but if you want we will still go. I have a lot. Kuja uniandikie anything you have for me. Weka two grid. Oh, amuoni?
Mpenzi chote niweke tu grid mbio mbio, nataka kupika chicken wings. Nataka kutengeneza chicken wings please, imekuwa usiku. Sasa ni time ya furaha. Tumemaliza expose. Chukua ni screenshot. Ah, ngoja nijiweke big screen basi. Mtu anajiwekaje big screen hii? I beg. Hizi vitu mimi sizijui. Ah, nimewekwa. Mpenzi chote kwa fast fast. Chukueni screenshot, mimi sina time. Nimeficha maugonjwa, nimesema aliconfess. But this happens at night is on medication and will forever be. Nimeficha maugonjwa zenye mtoto ako nazo. Unless I end deep, alafu I will come kama nataka. Guys, mimi mama evidence, sawa? Yeah. So, tunaongea na evidence guys. Hatuna haja ya kushinda tukisumbuana hapa. Na Pesh unaekelea mtu Pesh. Wewe muongo. Mama ma evidence. Yes. Ugonjwa sitaweka saa hizi. Wacha tu, wacha tu. That is too much. I don't want. Yes. So guys. Ah. Nilikuwa nataka kuweka huyu jangili. Huyu jangili ndio nilikuwa nataka kuweka. Jangili huyu jangili. So guys, I want to make chicken wings. Tukisikiza music. Sawa. Unaona watu ni wajinga sana, ati unatumana na Diana hapo muue watu. Sijui ubakishe ati ubake watu, ubake kina Roy, wewe mtoto wa watu unataka kwenda kumbaka. Unafaa kujihurumia wewe. Unafaa kusikia aibu ukipeana watu mtu aende ashikwe abakwe. Mtu aende ashikwe abakwe. Shetani wewe. Mungu akupige kiboko. Kula urudi. Guys, siwezi nikakesha, nataka kwenda kupeana kinembe. Guys, nataka kutengeneza food alafu ni watch Netflix na mzee, tugusane vinembe visigusane na mboro zigusane. Yeah, so ngoja kidogo niweke music alafu ndio nitengeneze nini. Andea anatusi watoto wako ama hajawatusi recently? So yeah. Na tunataka kujua mahali mnachukua waganga. Waganga mnapeleka waganga wapi? Ah, guys, nataka hii ngoma yenye inaimbwa na majenzi. Nana bongo lala. Niimbieni guys, nyekeni hiyo ngoma guys, I have to play it. It's so nice. Aya, sirudi huko kwa expose na ni umechelewa Sarafina jamani, tuanze kurudi tena kwa expose. Inaitwa aje ngoma? Anana bongo lala leo tunazoza. Hii ni ya majenzi wakienda. Inaitwa nipeni headline. Enene tuna bongo lala. Ah, BN maandamano. Hiyo ngoma inaingia. Maandamano. Maandamano. Nani ameimba hiyo ngoma by the way? Inaitwa Maandamano by BN. Inashika hiyo ngoma, ngoja tusikie. Alafu tengeneze chicken wings, tukule na ketchup.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.